Tutaona ni kitu gani ambacho kitafata baada ya hapo. Kwa hiyo kwa muda wa hivi sasa nimwombe mzee wangu Sheikh Uthmani wa Mitati asimame ili aweze kutukaribishia mzee wetu, Sheikh letu, mwana wa chuoni wetu, Sheikh wa mkoa wa Arusha, Sheikh Shabani Juma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa lugha nyepesi niseme Sheikh wetu Sheikh Shaban bin Juma, karibu Kondoa. Lakini Sheikh Samiri pia karibu. Alhabib Sharif Ahmad, karibuni sana Kondoa. Nimpe maiki Al-Alama Sheikh Shaban ibn Juma ambaye ni mmoja katika maulama wa taifa BAKWATA, achukue fursa hii kama ilivyotakiwa. Inshallah Sheikh, tukukabidhi wewe, ni kukabidhi kama wewe ni ulama wa taifa, ni kwako tu, hata hapa hii ni kukukupa tu hizi maiki, wewe namna gani utafanya. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ba'd. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na kwa nafasi aliyonipa, ni kila ninapofika ninamwakilisha kwa kutoa salamu zake. Jambo kama hili analipenda na ametuhusia tunapoitwa kwenye mambo kama haya, labda itokee dharura, lakini lazima tumwakilishe. Baada ya hilo, ni mshukuru sana ndugu yangu Sheikh Lutu au Lut. Inaweza ikawa ni Lut lakini inasemwa Kirangi Lutu. Twende nayo hivyo hivyo inshallah. Yeye ni mara ya kwanza kuisikia sauti yake katika simu na akanipa taarifa hii. Lakini kabla ya hapo kuna watu waliowatuma waniambie kwamba Lutu anataka tuhudhurie kwenye hadhara hii. Lakini Lutu ana aina fulani ya ujanja aliyoutumia. Ujanja wenyewe ni vile kwamba amewataja watu ambao akiwataja unapata hamu ya kuwa nao. Amemtaja Mwinyi Ahmad, akamtaja na mudir Sheikh Samir, mpaka nikamuuliza hao wote watafika? Akasema ndio. Kwa hiyo nguvu kubwa ya kuja pamoja na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni pamoja na kutajwa hawa. Hawa ndio watu wetu wa zama zetu. Waliopita wametuwekea misingi ya mambo haya. Hawa tulionao wanaisherehesha misingi hiyo. Watakaokuja watakuta sherehe za watu hao. Hii hadhara kwa upande wangu mimi naiona ni hadhara kubwa kubwa mno. Na alafu kuna kitu ambacho ninakiona katika hadhara hii. Mara nyingi kwenye hadhara watu wanaambiwa, jamani, watoto wako wasizungumze zungumze.
Msitembee tembee, njoni tukae hapa. Kitu hicho sikisikii. Kuna nguvu ya roho ambayo inafanya kazi hiyo, na hapana shaka tumefanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, niwashukuru wote walioandaa hadhara hii na kutushirikisha kwenye kheri kubwa ya sampuli namna hii. Hili jambo sisi hapa tunalifanya, lakini athari yake ni kesho na kesho kutwa litakapozungumzwa huko mitaani. Hiyo ndiyo athari ya hadhara hii. Kwa hakika kazi imefanyika, mashekhe wamefanya kazi na waandamizi wao wanasimamia, Mwenye Ahmad na Shekhe Samir wanaifanya kazi kubwa. Shekhe Sungu, Mwenyezi Mungu amrehemu, kuitoa Qur'ani ile, wale wazee walio na miaka 70 80 wanajua kwamba Kondoa kulikuwa na Qur'ani. Sasa kuna Qur'ani. Kule nyuma ilikuwa inasomwa Qur'ani kivyovyote, lakini sasa haisomwi Qur'ani kivyovyote. Anaweza akasimama mtu ndani ya kinara, haya soma, piga sauti nzuri, fi amadi mume wa dada. Ndizo Qur'ani zilizokuweko huko. Sasa Qur'ani hiyo itakuwa na bayati vipi na makamu gani? Haina, sio. Sasa hivi Kondoa inasomwa Qur'ani ile ile ya Hijazi, ile ile ya wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafurahi sana, na siku zote ukiwa una furaha huna cha kusema. Nimemwona mzee wangu hapa Lutu, hakuwa anaonyesha ana furaha tu, na hiyo ndiyo tabia ya furaha, huwezi kusema kitu. Hii hadhara kwa kusema kweli nimeipenda, na ibakie tu sasa umri na nguvu za kuweza kuja, lakini nia na waitu. Baada ya machache haya ya kuonyesha tu furaha ya hadhara hii, na kama kutakuwa na fursa nyingine tutaendelea kufurahi namna hii. Na wale wanayosema maneno haya hayafai, ni ile mioyo yao haijatakata kuona kama haya. Asante sana. Na hata wakiwepo sawa sawa na watu wengine wa dini nyingine, wa mila nyingine, wasiokuwa Waislamu, hawaoni chochote. Ladha hii iliyopo ya kutajwa Mtume, ya kukutana wanazuoni, wao hata hawaoni kitu, hata hisia haziwajii kuona kwamba kuna kitu hapa. Lakini insha Allahu Taala tuiache fursa iendelee kama ilivyopangwa. Lakini ukilala usiku, ukilala mchana kwenye kitanda kilicho na kunguni, akikuuma unaondoka. Kwa vile ni mchana utakwenda kufanya kazi nyingine, lakini yeye anakuambia ondoka, lakini usiku utakuja hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Naam, tunakushukuru Shekhe, tukushukuru kwa maneno mazuri. Alhamdulillah, Mungu akujalie kila la kheri, mpenzi wetu, shekhe wetu.